MAKAMU wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema ipo haja ya kuzikuza serikali ndogo ndogo ikiwemo za mitaa na vijiji kwa lengo la kuzalisha viongozi bora wa serikali kuu.
Mara nyingi huwa tunaangalia zaidi mahusiano katika level ya serikali kuu, lakini tunasahau kwamba watu wa nchi hii wako wengi kwenye serikali za mitaa. Kama tutaweza kukuza hizi serikali za mitaa ka very strong, halmashauri, manispaa hizi, majiji zinakuwa ni kioo na wanakuwa pia wao ndio walezi, ndio incubators wa viongozi wa serikali kuu hapo hapo baadaye. Kwa wakati tunakwenda huko, basi pia tusisahau na serikali zetu hizi katika ngazi ile, namna gani tutaweza kukuza mashirikiano yao na nchi nyingine. Sasa hivi tuna majiji mengi, tuna manispaa nyingi vile vile.
Mheshimiwa Othman amesema hayo ofisini kwake Migombani mjini Unguja alipozungumza na mabalozi sita waliofika kujitambulisha na kumuaga kabla ya kuelekea vituo vyao vya kazi katika mataifa mbalimbali ndani na nje ya Afrika. Mheshimiwa Othman ametoa wito kwa mabalozi hao kuwa na wivu wa kimaendeleo, kwani ulimwengu wa sasa unatumia teknolojia katika kuhamasisha maendeleo.
Dunia sasa hivi inapigana si vita vya kina jenerali hapa, lakini vita vya kwenye teknolojia, vita vya uvumbuzi, vita vya ubunifu. Sasa pale ni pahala muhimu sana, na ndio maana unakuta hizi nchi zote kubwa zina timu dedicated kushughulikia mambo yanayoendelea katika World Intellectual Property Organization, WIPO.
Naye kiongozi wa kundi la mabalozi hao Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, kwa niaba ya mabalozi wenzake ameahidi kutenda kazi na kuisaidia taifa pamoja na kurudi kwa viongozi wakuu kwa kutaka ushauri ulio bora.
Sisi tutajitahidi, tunachukua na naamini mlango wako wewe utakuwa wazi kwa ajili ya kutusaidia kwa mambo yote yatakayotoka katika hizi nchi zote kuja Zanzibar. Tukikwama tutakugongea, kwambia mheshimiwa, naomba uzungumze na mheshimiwa Rais, ili limekwama na limekwama pahala fulani, mfano Zipa au hapa limekwama.
Nikiripoti Abeid Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais.